Ndugu zangu, Mungu akitupa neema ya kutambua kwamba sisi hatuna kitu ambacho hatujapewa, kianzia maisha na vitu vyote tulivyo navyo, vitu vyote ni tumepewa. Hakuna kitu ambacho tukasema hichi ni changu, Kianzia na maisha yenyewe. Tukiguswa na ukarimu huo wa Mungu kwamba vyote tumepewa na maisha tulionayo yametoka kwa Mungu na vyote vina mwisho. Vitu vyote vya kidunia vina mwisho. Maisha mwenyewe ya kidunia hayana mwisho. Hiyo hekima ikituingia na kutugusa ndani ya mioyo yetu, kwanza tutaguswa na moyo wa shukrani. Shukrani kumshukuru Mungu kwa maana yote ametupa kutokana na upendo wake bila mastahili yetu hata uzima. Kumshukuru Mungu, tunaguswa na ukarimu wa Mungu, na nguvu ya ukarimu wa Mungu ndani yetu inatupa urahisi wa kutoa vile ambavyo Mungu ametukirimia, tukijua si vyetu, navyo ni kwa muda mfupi. Na ndio tutaweza kutoa kweli vyote, kwa sababu vyote vimetoka kwake. Na ndio maana Paulo anatukumbusha hiyo, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Ili sisi kuweza kuwa na ukarimu wa kweli, lazima tuguse kwanza na ukarimu wa Mungu. Vitu vyote ni vya muda mfupi, maisha yetu ya muda mfupi, tuko safarini. Tumwombe Mungu basi atupe hiyo hekima ambayo ni ukweli halisi, ili tutoe vyote kama ishara ya kumshukuru Mungu kwa yale aliyotukirimia kutokana na ukarimu wake. Hatutoi kwa minajili ya kutoa tu, tunatoa kama ishara ya kujikumbusha hatuna chetu. We own nothing. Even life itself doesn't belong to us. And whatever we have is just for a short period of time. Hakuna kinachodumu hapa, yote vimrudishie Mungu. Tumwombe Mungu atupe imani hiyo. Na ndio maana Yesu sasa anapoambia wafuasi wake kwamba uking'ang'ania chochote kinaisha na wewe, lakini ukitoa vyote vinakuletea uzima wa milele. Anasema mfano huo wa kama ngano isipokufa inabaki hivyo hivyo. Ina maana ubahili na ubinafsi ya kung'ang'ania vitu ambavyo vinapita, hata maisha vinapita, vitatupoteza. Lakini yule atakayetoa nafsi yake, nasema kuchukia sio kuchukia kama kujichukia, yani kutambua kwamba nafsi niliyo nayo ni ya kwake na kumrudishia yeye, na kufuata mfano wa Kristo aliyetoa uhai wake kama kutimiza mapenzi ya Baba, kudhihirisha upendo wake, lakini vile vile Baba akamkirimia uzima wa milele, yaani ufufuko. Basi na sisi kama mtu anataka kumtumikia, asimtumikie tu, lakini afuate njia yake, na njia yake ni njia ya msalaba ambayo inatuelekeza katika uzima wa milele. Alafu hapa Yesu anasema kitu cha kututafakarisha kwa undani kabisa, na kila mmoja wetu ukiweza kutafakari utaona uajabu. Mtu akinitumikia, mtu akimtumikia mwana wa Mungu na kufuata njia yake, Baba atamheshimu, Mungu atamheshimu. Hiyo sentensi ni nzito. Maana mara nyingi tunajua sisi ndio tunatakiwa kumheshimu Mungu, sisi ndio tunatakiwa tumheshimu Mungu, lakini Yesu anasema mtu akimtumikia Mungu ndio anayemheshimu. Mungu muumbaji anamheshimu kiumbe alichokiumba kama kitafuata njia ya mwanaye Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.